Na ninaamini watatutoa kimasomaso. Kwa hiyo kilichokuwepo ni sisi kwenda kuwasapoti. Tunaamini tutaibuka na ushindi na hatimaye kufuzu kwenda Katari 2022.
Bwana, hii itakuwa hatari tukifuzu hii.
Ni kweli ni hatari kwa sababu ni jambo ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu. Tangu nchi hii imepata uhuru, naamini itakuwa ni mara yetu ya kwanza kwenda kushiriki fainali za kombe la dunia. Kwa hiyo tunahitaji dua na sala zielekee sana kwa vijana wetu. Tunaomba Watanzania wale ambao hawatafika uwanjani basi watuombee dua. Tunakwenda uwanjani tukaanzishe vibe mwanzo mwisho mpaka tupate matokeo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tiketi yako tayari nimeshakupatia, utakuwa ukatazame burudani leo.
Haina shida. Haina shida. Haina shida. Watakaokaa kwenye TV sasa tunahitaji dua. Tutakao kuwa uwanjani mwanzo mpaka mwisho tuhakikishe mpaka kieleweke.
Bwana, mimi natoa zangu tiketi licha ya kwamba tunafahamu leo Tanzania watakuwa nyumbani dhidi ya DRC Congo. Nikutana mzee wa Vogi. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Kwa jina maarufu mimi nalokufahamu wewe mzee wa Vogi. Wewe hapa unakuwa kwa jina gani?
Bwana, mimi kwa jina maarufu hapa naitwa General Defao Matimona. Ya nyele mwana fulile mkulu mwakagu ngatuona. Taifa Stars oye.
Bwana, hii hatari.
Kama kawaida.
Ngapi leo?
Tatu. Za mkwezi tatu tu ndugu yangu.
Tatu.
Sababu leo tuna shughuli moja tu. Hata kama tuko wachache tulioambiwa tukaangalie mpira watu 30,000, lakini kwetu sisi hapa ni wengi, tupo nyumbani. Kikubwa kwanza ni dua. Dua na sala tuwekee uwanjani kwa ajili ya timu yetu ifuzu kucheza kombe la dunia, na sisi tumesherehekea jamani, miaka mingi tangu tupate uhuru. Shida kubwa hapa nilipo mimi na pressure yani kubwa. Sijui itakuwaje leo yani. Lakini naomba Mungu sana, dua zetu na dua za Watanzania wote tushinde leo.
Uwanjani unaenda?
Kama kawaida.
Bwana, kama uwanjani unaenda, tiketi yako bwana hii hapa. Wewe chukua mzigo wako hapa.
Asante sana mjomba, lakini mimi uwanjani lazima niingie. Mzee wa Vogi lazima niingie uwanjani.
Bwana, mfano hivi ndio tumefuzu kombe la dunia. Itakuwaje?
Mjomba bwana, mimi kama tutafuzu, mimi naendesha costa za kukodisha hizi tours. Akia Mungu naenda kununua ng'ombe mzima hapo Chalinze, ng'ombe ana bei pale 400,000 500,000. Tunakuja kumla hapa, nitakupigia simu ajaliwe hapa. Kwa sababu tunafanya tambiko la nchi. Hatujawahi kucheza kombe la dunia. Lazima ng'ombe ajaliwe hapa na kahawa. Kahawa ng'ombe.
Ng'ombe na kahawa.
Kahawa ng'ombe. Kahawa ng'ombe wa kuchoma. Lazima tufanye hivyo kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza na ndio shughuli yetu itakuwa kubwa, na naomba serikali ituwekee siku tatu mapumziko kama tutafaulu na kama tutaamua kuingia kwenye kombe la dunia. Tukifaulu tu ituwekee mapumziko hata siku tatu. Tufanye sherehe. Haijai kutokea hii.
Bwana, hii hatari.
Ni shida. Ni shida ndugu yangu mzee wa Vogi.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa Vogi.
Asante sana.
Mimi najulikana kwa jina la Kinyota.
Kinyota. Wewe nyota yako inang'ara muda wote. Na wewe ni star hapa maeneo haya.
Nyota yangu ni star hapa
Bwana, hongera sana kwa star maeneo haya ya Tandale, Uzuri, sijui Sinza hii.
mpaka Magomeni.
Wewe sasa mpaka Magomeni. Bwana, Taifa Stars leo inakuwaje?
Tunashinda.
Ngapi?
Tunashinda mbili.
Hizo mbili zinakujaje? Tunazie mbili unaweka tu au mbili zinakujaje?
Moja anatupia Msuva, lingine huko anakuja kutupia ndugu yetu wa Bwana Ali Samatta. Yaani tunashinda ushindi wa kishindo kabisa.
Hivi nafasi yetu ya kufuzu kombe la dunia unaiona?
Ipo njiani. Si mechi hii tu. Tukishamaliza mechi hii tayari tushafuzu. Hizo zingine tunawakilisha tu yani. Lakini mechi hii hapa ndo muhimu kwetu. Tukishapiga tu hii hapa tayari tushafuzu.
Itakuwa hatari.
Sio poa.
Bwana, wewe unaenda uwanjani leo? Basi tiketi yako hii hapa bana mjomba. Usio ukasema bana mimi sijakupatia tiketi, nimewapatia watu wengine.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Mzigo huu hapo.
Poa poa. Poa poa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Mapema tu.
Mapema sana Ali Kinyota. Rais wa wanyonge Tanzania mzima.
Bwana. Bwana, ni huyo ni Ali Kinyota, nimempatia pia tiketi yake kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo wa hii leo kati ya Tanzania dhidi ya DRC Congo, mchezo wa kufuzu kombe la dunia pale nchini Katari. Hicho ndicho ambacho watu wengi kwa hivi sasa wanakisubiri, kusubiri matokeo kati ya Tanzania na DRC Congo itakuwaje. Ni dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Mimi kutokea hapa Tandale Uzuri Darajani, mimi ni Nasibu Mkomwa, hili game.